Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC, Ndugu Ndele Jailos Mwaselela ametoa matumaini mapya kwa wananchi wa kata ya Isuto iliyopo jimbo la Mbeya Vijijini mkoani hapa baada ya kusikiliza kero zao na kuzitatua papo kwa papo, ikiwemo kupiga simu moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera na baadhi ya mawaziri. Mambo yalianza hivi.
Katika kata ya Isuto kuna madini yanaitwa marumaru yanachimbwa katika kijiji cha Itete. Wale watu wanabeba ile dhahabu, wanatumia magari ambayo barabara, serikali inatengeneza barabara, lakini yale madini ni mazito, yameharibu barabara, yameharibu madaraja, lakini wananchi wa kata ya Isuto na kijiji cha Itete hatufaidi na yale madini. Tunaomba serikali tuone kwa jicho la huruma. Asante sana Mheshimiwa Ndele Mwaselela.
Wanaochukua madini hayo ya mabo wanaenda kutengeneza zile mabo kwa yule muhindi yule Malmo, sijui anamuita Malmo, anatengeneza hizo mabo kwa ajili ya kuuza maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wao kama kuna jambo wanalihitaji wajiorodheshe jina yao na wanachokitaka waandike kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya, alafu then shughuli jambo lao wanalolitaka.
Mmesikia? Makofi kwa mkuu wa mkoa. Amesema yuko tayari kuwasaidia.
Waandike barua wanachokitaka, wamwandike mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya wanachokitaka wao katika hayo mambo ya madini, ili tuweze kufanyia kazi kwa karibu.
Mmesikia? Mama Samia oye! Mkuu wa mkoa ambaye ni mwakilishi wa rais sasa amesema mmwandikie mnataka nini kwa hapo, mkishaandika muorodheshe na majina yenu, alafu yaende kwa mkuu wa wilaya na afike kwa mkuu wa mkoa, na mimi nitamkumbusha kufuatilia hili jambo lenu. Wangapi wameelewa? Tupunge mkono hapa tuone. Piga makofi kwa Mama Samia kuwa na watendaji wazuri. Mnamwombea mkuu wa mkoa, si ndivyo? Haya, mkuu wa mkoa,
Suala la maji halikuwa nyuma na M-NEC Mwaselela hakulaza damu, na hapa anapiga simu moja kwa moja kwa mawaziri husika.
niko kata ya Isuto Mbeya Vijijini.
Aha.
Wana mradi waliuleta kwenu wa bilioni ngapi? Milioni 800.
Bilioni 9 na milioni 900. Bilioni 8 na milioni 900. Bilioni 8 na milioni 900.
Bilioni 8 na milioni 900.
Ndio.
Mradi wa Mbeya Vijijini, kata ya Isuto.
Aha.
Kwa hiyo sasa huko ofisini kwenu waziri, wanasubiri nyinyi muutangaze ili waanze kufanya kazi.
Pia details ni ufuatilie alafu nikurejee.
Haya, Lowassa mpigie. Haya, ngoja uongee na Lowassa hapo pembeni akuelekeze, alafu wenzeni wanirudie kwenye simu. Haya, naomba uongee na waziri hapo. Uongee, usikate mpaka uje hapo. Nenda kaongee naye pale. Jamani, Mama Samia oye! Mmeona mambo ya Mama Samia? Sisi hatutaki kulaza damu hapa, sawa? Ehe, tayari waziri atatupa jibu hapo. Haya. Swala gani?
Kwa mradi huo ambao umesema wa bilioni 8.9, kibali kishapelekwa, kishaombwa hazina na subiri hiki kitoke ili mradi uweze kutangazwa.
Ndio. Mama Samia oye! Piga makofi kwa Mama Samia.
Nafikiri kitakachofanyika tutakipa msukumo zaidi ili kiweze kutoka kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Wakati tunaanza mwaka wa fedha tuweze mradi uweze kutangazwa.
Nakushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu. Mimi nakuamini jembe la Mama Samia, na mimi nipo huku site natafuta kura za Mama Samia, msiniangushe mawaziri wangu.
Na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba miradi yote ya kimkakati ifanyike kwa wakati.
Ndio.
Na pia Mheshimiwa Waziri anaendelea kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo ni kwa ajili ya watu wa Mbeya ameshatoa maelekezo kwamba tusichelewe kuanza kuitekeleza, na tayari ndio maana hata kibali, maombi ya kibali yalipelekwa haraka sana hazina kwa msukumo wa Mheshimiwa Jumaa Aweso.
Ndio Jamani, tumpige makofi Mheshimiwa Waziri. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakutakia kazi njema. Basi mimi nakushukuru.
Nakushukuru sana Mneki.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante. Jamani, mna wasiwasi sasa na Mama Samia? Mama Samia ametuagiza tupige simu kwa mtendaji yoyote kwenye serikali yake, tumhoji muda wowote.
Zamani mlikuwa mjui kazi ya M-NEC eti? Sasa mimi nitawafundisha kazi ya M-NEC. Hii ndio kazi ya M-NEC. Kwa hiyo Mama Samia amewaletea safari hii mwakilishi mzuri Mbeya Vijijini, si ndivyo? Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana. Nawaomba, majibu ya waziri mmesikia, ameyapeleka hazina na Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkoa wa Mbeya kwamba miradi yote ya kimkakati ifanyiwe kazi kwa haraka. Sio maneno yangu, ni maneno ya waziri aliyeteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigie makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaposema Samia yuko hapa, watu walikuwa hatuelewi, lakini sasa mmeanza kutuelewa, si ndio? Ndio. Wangapi wanampenda Mama Samia hapa? Nione vidole kwa wingi. Punga hivi mkono. Hapa hamna uchama, hapa ni wote tunampenda Samia. Nyosha hivi. Haipo kushindana na Samia.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.
Mama Samia oye!